And the Chief Officer of Health Facilities in Nairobi County, Geoffrey Mosiria, says the county is spending a lot of funds on community health promoters, saying they play a vital role in the access to healthcare. Speaking Saturday, Mosiria said the county, under the leadership of Governor Johnson Sakaja, has been paying the CHP 3,500 shillings since taking over last year. The officer added that the county government will continue paying the health workers so that they help the county government to realize its objective of offering quality healthcare to Nairobians.
Alisema rais ataongeza 2500. Yeye analipa 3500 na president ataongeza 2500, inakuwa 6000 ambayo watakuwa wanalipa stipends ya every month, of which county ya Nairobi already inalipa 3500. Hata sasa hivi washapokea, kabla tulipwe wanalipwa wa kwanza, and it's budgeted for. Kuna negligence ya madaktari. Madaktari wetu wanafanya kazi. Ile ni kuomba wananchi, mnapoenda hospitalini, ukimpata ule daktari mjua ameona wagonjwa wengi tangu asubuhi, unapata namba za wagonjwa ni mingi, na sometimes some of our clients wale wanapeleka wagonjwa wanaenda wanaanza kuirritate yule daktari, ndio ongee vibaya, ndio uchukue video, ndio mnaona hizo video zina trend. Mbona hujaisikia kwamba ile ICU imesave maisha mengi sana pale, survival iko above 50%? Mbona hawajaiweka kwa mitandao waseme kwamba hiyo ICU imesaidia hao watu 50? Why is it the negative?
And that story brings Weekend Prime.